Mpango gani na mimi? Eh? Yaani umeondoka asubuhi hata hujaaga, unakimbia wake zako. Sasa wewe unawakimbia, mimi ndo nitawaweza au? Mimi ndo nitawaweza nauliza? Bwana, wewe nenda kaniondolee ghasia kule kwenye nyumba yangu. Unajua kabisa makubaliano yetu. Mimi sitaki kuishi na wake zako jamani, si nilishasema?
Irene, nitafanya mpango.
Nitafanya mpango, nitafanya mpango. Lakini hakuna unachokifanya. Mimi sintokubali kabisa. Na siwezi kuishi na wake zako pale nyumbani, unanijua vizuri. Nitawaitia polisi. Oho.
Usifanye hivyo mpenzi, nitamalizana nao tu. Wataondoka na kuhakikishia.
Na iwe leo. Mimi sintoweza kabisa kulala kule nyumbani. Nimechoka mafujo, makelele. Oh, nimechoka mume wangu. Na wala hata kupika, yani siwezi kupika humu ndani, si unajua.
Usijali mpenzi, mimi nitakutoa uti.
Afadhali jamani, maana leo nilikuwa nina mudi mbaya sana. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Ngoja basi nikabadilishe nguo. Nijiandae tuondoke. Nyie mmekaa tu, mwenzenu anatolewa out huko. Yaani nyie mmerelax wenyewe. Nini? Unataka kuniambia wamerudi au? Wamerudi ndio. Na wanapanga kutoana out. Upo. Kwa hiyo na nyie mjiandae tuondoke zetu. Unamaanisha tuwafate au? Ndio. Wewe unategemea nini? Tuwafuate. Yaani hawa hamna kuwapa furaha. Yaani kifupi, mbele yao nyuma, sisi nyuma. Upo. Yaani hakuna kuwapa furaha, ni bumper to bumper. Wakinyanyua mguu si tupo. Hakuna kuwapa nafasi hawa. Vipi, umeshawaona walipokaa? Wale pale wamekaa mitulia zao. Mahaba ni uwe. Anza kwanza kwenda wewe. Mimi nakuja na Mwanahamisi namsubiria atoke huko uani. Sawa. Bibi na bwana mmependezana wenyewe, mmetoana out. Mbona mmetusahau sisi? Eti baba, eti mume wangu, mbona mmetusahau nyumbani?
Nani Zai, sitaki kabisa drama. Sitaki drama Zai.
Mungu wangu, hiki nini sasa jamani? Mbona tunafuatana mpaka huku tena? Utaki drama eh? Eh? Utaki drama? Ungekuwa utaki drama baba, ungemua mke wako huyo mmoja ukatulia naye. Lakini umetaka heka heka za kuoa wanawake na wanawake. Sasa lazima drama ziwepo. Ndo kwanza drama zimeanza yani. Na sisi mwenyewe tunahitaji kuenjoy kama nyinyi mnavyoenjoy. Au sisi sio wake zako? Eh? We baba, si umetoa wote au?
Jamani, mmeongea sana. Ila mimi sina maneno ya kuongea. Mwanahamisi mimi, naomba tu unyanyuke hapo bibie nikae na mimi ni enjoy na mume wangu. Unaniangalia? Nyanyuka bwana, so unaniangalia. Si ndo tunavyoishi hivi. Yaani mume wa kwetu sote. Alafu unataka uenjoy naye peke yako. Kweli jamani? Utakuwa tutendee haki bwana. Emnyanyuka bwana. Na sisi tupate na sisi kufurahi na mume wetu. Au unasemaje? Please mama, nakuomba urudi.
Naomba basi urudi, eh? Rudi basi.
Nirudi wapi? Nirudi wapi na kuuliza? Kila mtu anatuangalia sisi. Kama kudhalilika, nimezalilika, imetosha baba. Nimeshindwa. Hii ndoa imenishinda. Na nakienda nyumbani naenda kupaki virago vyangu naondoka zangu. Siwezi. Yaani siwezi we mzee kabisa yani. Siwezi kuishi na wewe. Jamani, kitu gani? Yaani msomi mimi nazalilika. Eh? Kisa? Hapana. Nimeinua mikono juu baba. Kwa heri. Jamani. Zaiwe kiboko. Muone mume wako anavyomfukuzia demu wake. Ila Zai jamani. Yaani ya leo kali. Yaani huyu mdada lazima ataondoka tu. Nisogezee hicho kinywaji mimi ninywe bwana. Jamani. Kama kawaida Mwanahamisi ameenda kuwasikiliza huko aje atupe umbea. Leo tumeweza kwa kweli. Dada msomi kaumbuka leo.
Ah, Zai, we ni mastermind kwa kweli. We, jamani, huyo mume wako huko anamlilia bidada na kwambia bidada maneno yamemtoka, amesema anaenda kupaki nguo zake anaondoka. Ah, ya leo kali. Jamani, ah, jamani.
Hatari na nusu. Tumejua kukomesha mtu. Kwa hiyo jamani tunafanyeje? Tunaimalizia siku hapa au tuende sehemu palipochangamka changamka tukaenjoy? Maana leo ni furaha kwa kweli, inabidi tukajipongeze. Kwa upande wangu mimi hapa panaboa kwa kweli. Si unaona palivyotulia? Hamna hata cha maana. Mwanahamisi, tupeleke lile chimbo lako tukaenjoy. Ehe, na nyie vipi? Ina maana jana mlilala hapa hapa au?
Ndiyo, tulilala hapa mbona. Tumerudi, kazi tumeimaliza.
We, kivipi? Kivipi hiyo vipi, mke mkubwa? Tumemtimu ule mwanamke. Hayupo tena pale ndani sasa hivi, ameondoka zake. Hai, nyie watoto balaa. Mmefanyaje jamani? Au mnanitania? Ai, bibi wewe, jiandae kumpokea mume wako bwana. Acha pressure. Leo lazima arudi nyumbani.
Ha, jamani. Mume wangu, imekuwa mapema hivyo kurudi nyumbani. Karibu baba, karibu. Sasa mume wangu, unanisukuma nimefanya nini tena jamani? Mimi si nimekuja kukupokea tu. Eh? Kwani makosa yangu ni nini sasa? Unanisukuma namna hiyo? Je, ungenidondosha?
We mzee, mbona unamsukuma mke wako namna hiyo? Taratibu, usije ukamuumize mtoto wa watu. Kama ni miasira yako huko huko, sio hapa ndani. Karibu.
Nimesema sihitaji usumbufu aina yoyote ile. Na sihitaji kuonana na mtu yoyote yule leo. Na marufuku, sitaki kumwona mtu yoyote yule anaingia chumbani kwangu. Pumbavu wakubwa nyie.
Yaani huyu mwanaume ana kisirani shenzi kabisa. Tena mmefanya vyema. Alina hata haya.
Mimi mwenyewe namshanga, ananisukumia nini? He? Hasa miasira ya nini? Mtu unaoa wanawake watano, alafu unategemea umpe upendo mmoja tu, sisi wengine? Ha, hilo haliwezekani kwa kweli. Na ndo kashazirudisha mbariga zake hapa, tupo naye hapa mwanzo mwisho.